Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Wakala wa mabasi yaendayo haraka DART imeingia mkataba na kampuni mpya itakayotoa huduma ya usafiri kwenye mradi wa mabasi yaendayo kasi na kuchukua nafasi ya kampuni ya UDART iliyokuwa ikisimamia mradi huo. Hayo yalisemwa na Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo kwenye kipindi cha Papo kwa Papo kinachoendeshwa na Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole kinachorushwa siku ya Jumamosi. Serikali ilitangaza zabuni mwezi Februari mwaka jana kutafuta mwendeshaji mpya wa huduma hiyo ya basi kwenye mradi wa mabasi yaendayo kasi. Ingawa jina la kampuni hiyo haikutajwa na Waziri Jafo, alisema kuwa imekwishanunua mabasi yanayohitajika na taratibu chache za kisheria zinaendelea kufanyika ambapo zitakuwa zimekamilika ndani ya miezi 4. Waziri Jafo alisema kuwa kulikuwa na wasafiri 70,000 kwa siku mradi huo ulipoanza, lakini sasa kuna uhitaji wa kuwafikia wasafiri 350,000 hadi 400,000 kwa siku. Katika habari nyingine, shirika la umeme TANESCO mkoani Dodoma inatarajia kutumia shilingi bilioni 27.7 kusambaza umeme kuyafikia maeneo mapya yanayokuwa kwa kasi ndani ya jiji la Dodoma. Hayo yalisemwa jana na meneja wa shirika mkoani Dodoma, Bwana Frenki Chambua, katika kikao kilichowakutanisha wakuu wa taasisi za kiserikali za jiji la Dodoma. Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge alikuwa akipokea taarifa ya mipango ya upelekaji huduma kwenye maeneo ya uwekezaji na yanayojengwa kwa kasi. Serikali kupitia shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC imepanga kujenga vituo 6 vya kuratibu shughuli za ufuatiliaji na uokoaji katika ziwa Victoria vitakavyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.2. Mkurugenzi mkuu wa TASAC Emmanuel Ndomba alisema kuwa ujenzi wa vituo hivyo utaanza katika mwaka huu wa fedha katika maeneo ya Mwibara, Kakuru, Nansio, Migobero, Ilemela na Magarini, na makao makuu yanatarajiwa kuwa wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Fedha za ujenzi huu zimetolewa kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekusanya zaidi ya shilingi bilioni 81.336 katika kipindi cha miaka 5. Hii ikiwa ni gharama za ukusanyaji wa tozo za ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika majengo 356,845 nchi nzima. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga alisema hayo wakati wa ziara ya Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Khamis Hamza Chiro kwenye makao makuu ya jeshi hilo jijini Dodoma siku ya Jumamosi. Pamoja na hayo, jeshi hilo limefanikiwa kukamilisha ujenzi wa jengo la makao yake makuu jijini Dodoma, kituo cha zimamoto na uokoaji wilayani Chato mkoani Geita, na linaendelea na ujenzi wa kituo cha zimamoto wilayani Chamwino. Vile vile, wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA umeokoa zaidi ya bilioni 1.8 kati ya shilingi bilioni 2 zilizotarajiwa kutumika kwenye ujenzi wa daraja la Mto Nkonjigwe wilayani Manyoni, Singida. Mratibu wa TARURA mkoa wa Singida, Boniface William, amesema ujenzi wa daraja hilo umegharimu shilingi milioni 122,415,400 hadi kukamilika kwake.
Daraja hilo lenye urefu wa mita 53 na mita 25 eneo la kupitisha maji na tuta lenye mita 28 lilijengwa kati ya Juni na Septemba 2020. Meneja wa TARURA wilaya ya Manyoni, Yose Mushi, amesema daraja hilo litachagiza kasi ya ustawi wa uchumi kwa wakazi wanaozunguka maeneo hayo. Katika habari nyingine, serikali imesema kuwa imetenga shilingi bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kipya cha ufundi mkoani Dodoma. Chuo hicho ambacho kinatarajiwa kusajili wanafunzi 1500 ni moja ya vituo vinavyoanzishwa katika msukumo wa kuendeleza kasi ya kuiendeleza nchi katika uchumi wa viwanda. Hayo yalisemwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe, Jumamosi jijini Arusha. Inatarajiwa kuwa chuo hicho kitajengwa kwa kufuata mfumo wa chuo cha ufundi cha Arusha ATC. Kwa habari zaidi, usiache kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na LinkedIn. Asante.